Katika maisha yetu pamoja na watu wenye ulemavu tumekuwa tumeishi nao vizuri pasipo kunyanyapaliwa. Na ndio maana katika maeneo yetu tunayojenga hospitali zetu ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea zaidi ya bilioni 28.7 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mbalimbali na mabweni. Sambamba na fedha hizo bilioni 28.7 ziko fedha kwa ajili ya watu wenye ulemavu katika shule yetu maalum iliyoko Katumba wilayani Rungwe. Ametuletea milioni 80 kwa ajili ya kujenga bweni na madarasa takriban mawili kwa zaidi ya shilingi milioni 100. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine yako mafanikio makubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akiwasaidia watu wenye ulemavu ili waendelee kutimiza ndoto zao kwenye maeneo mbalimbali. Na ndio maana hata kwenye upewaji wa mikopo tumetoa mikopo kwa watu wenye ulemavu zaidi ya milioni 337, na bado tutaendelea kutoa pesa nyingi zaidi kwa watu wenye ulemavu ili waendelee kutekeleza na kutenda na kuendelea kujenga uchumi wao wa ngazi za familia na ngazi za maisha yao. Lakini niseme tu kwamba tumekuwa tukiwasaidia kwenye maeneo yetu ya hospitali, hasa sasa hivi kwenye hizi fedha zilizoletwa za Uviko 19 pamoja na fedha zinazotokana na maendeleo zinazoletwa na serikali ya CCM ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Tumeamua kujenga maeneo maalum ambayo watakuwa wanapita wenzetu watu wenye ulemavu ili waende kupata huduma mbalimbali kwenye vituo vya afya na hospitali mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya. Nitoe wito kwa wakurugenzi wote wanavyojenga majengo yote hasa ya fedha ambazo za maendeleo ambayo tunayaleta kwenye maeneo mbalimbali wilayani, wazingatie mapito ya watu wenye ulemavu ili wasipate shida kuelekea kwa madaktari, waweze kupata huduma bora na rahisi zaidi.